Tena. Nimefurahia kuwa hapa siku ya leo. Sikuwahi kupata opportunity ya ku meet Shalki. But
Hawa wasee jo, simkae chini hawa wasee waone huko, si ndio? Kaeni tu down, tulieni. Hawa kama hawa wamekaa chini. Simkae chini watu waone Guardian at least.
sawa.
Karibu sana bro.
Yeah, so kwa sababu I think you know the type of music yenye kina Shalki waliingia nayo, song ilikuwa inaenda sana kuliko face ya artist.
Na jina ya.
Yeah, so utapata unajua hiyo song but huwezi weka face kwa song. So I've never got an opportunity to meet him, but vile alikam Obinna, niliweza kusikiza story yake na si ndio sasa njia ilikuwa inaanza kupatikana ya kuweza kubond pia na face ya msanii nini. Sikupost picha ya conversation kwa sababu niliona hizo conversations ni za kuchoma, but aliwahi ku reach out kwa boy wangu anaitwa Riz kwamba tufanye song. Riz pia alinipatia hiyo conversation after, so hapo Riz ndio tutamlaumu, but then hakukuwa na need ya kuipost. Mi kile nataka kusema tu kwa sababu ya kuweza ku fulfill ile desire alikuwa nayo. Nilisikia ako na mtoi, sijui kama mtoi ako chuo ama
Ako area, ako dad, ndio ako area ama ako chuo?
Mtoto atokee tumuone.
Ako area. Eh? Sawa.
ni mtoto wako shule ama ni mdogo bado.
Watokee.
Ni kadogo bado.
Atokee.
Ni kadogo. Kama kangekuwa shule labda ningekasort at least school fees kidogo ya miaka kama 2,
Usijali hata shosho tutamsort.
lakini tunaweza kusort shosho pia.
Tutamsort tu.
Sawa sawa. Kwa hivyo yule msee ako in charge, labda unaweza kuniangalilia tu namba ya shosh, alafu tuone.
Yeah. Yeah. Ndio huyu mzee,
Okay, asante.
Anaitwa huo ni anko.
Oh, ni uncle.
Sasa pewa Grisorobi hapo. At least. Huu ni Waingo, ako na farm inaitwa Waingo Farm.
So all right. So uncle ameniambia hakuna mtoto.
Usicheze na Waingo wewe. Hakuna.
Yeah.
Shosho tutamsort.
So that we yeah.
Iko.
Uncle ameniambia yule anahitaji kusapotiwa ni dad.
Dad, yeah.
So dad, nitachukua namba yako personally, alafu tutaongea tu tuone tunaweza fanya hapo.
Haina wasi.
Wameruka.
Hao si wa TikTok, habari zenu? Ni watu wa TikTok pia saa zingine tuheshimiane.
Mnaingiliaga Waingo sana nyinyi.
Cheza na mimi ndakuja kwa
Mbona mmezoea kucheza na Waingo?
Anyway, we appreciate what you guys are doing. Endeleeni hivyo hivyo. Mali inatoa mkate, ukipata hiyo jina inatoa mkate, piga hiyo jina kabisa. Ukisikia inatoa mkate pande yangu, we piga tu.
Cheza kama wewe.
Bora ikue na heshima, au sio?
Piga.
Otherwise, God bless sana. Nyi wasee mmesupport music yangu sana.
Kabisa.
Zile place music yangu kwa big kabla hata iko anywhere else ni TikTok. So I appreciate you guys. Everyone who came through today, kwa sababu ya Shalkido, God bless mafans wangu wote, God bless artists wote.
Ai.
Obinna, bro, nikwambie kitu,
Ndio mtoto wa Shalkido. Ai.
Devo anajua ile place yenye God bless.
Ndio huyo mtoi wa Shalkido ama?
Ile place God bless ni saa zile unashika mtu wako needy mkono. Saa zile una bless wasee, au kwange una bless kwa sababu ya wao, una bless kwa sababu yako. So what happens usually ni saa zile unashika msee mkono, wewe ndio God ana bless. So what the devil does is to make sure he discourages you from supporting people so that you don't get the blessing.
Thank you.
So wewe kile unadu, ufunge tu masikio, ujue every time you give your hand to someone, you're doing it for yourself and for your family. There are things that you will never see, but the things that you're planting now, zingine wale watavuna hiyo matunda ni watoi wako.
Thank you.
Wewe mwenyewe inaweza kosa kufikia, ifanye tu, sio kwa sababu yako, but kwa sababu ya generation yako.
Amen.
Usi give up bro.
Amen.
Hapo hapo.
Amen.
Asante.
Amen. Pigieni nani Guardian. Huyu mtoto, huyu si mtoto wa Shalkido by the way. Wacheni tufafanue vizuri. Huyu mtoto si wa Shalkido, lakini ni kakazini ya Shalkido. Aka ndio karitrade wakifikiria ni mtoto wa Shalkido.
Lakini si mtoi wake. Tungependa kufafanua hapo, sawa? Usiseme oh, sijui kakara ilifanyika. Kaka ni kakazi, lakini alikuwa na trade kama mtoto wa nani? Wa ShalKido. Tembea na anko hapo, enda na anko, unaweza peleka kitu
Kuna hawa TikTokers ambao hamuwaoni hapa na tumekuwa na wao usiku na pia wamekuwa kwa committee. Tuko na Steve wa Massage.
kwa hapa. Steve, kuja Steve.
Steve wa Massage uko wapi? MC Chris Kirubi Junior uko wapi?
CK yako area, kuja kuja Steve.
Swings Mauno uko wapi?
Ah, tumeshinda nao the whole night.
Swings Mauno.
Yeah.
Au tumetoka na wao usiku. I think bado hawajafika.
Tumetoka morning na hawajafika by then.
Nataka nichukue nafasi hii kitu ya kwanza kushukuru committee. Ile committee, kama ulikuwa hapo na ulikuwa kwa committee, asante sana kwa kazi ngumu ambayo tuling'ang'ana pale na tukaweza kufika hapa. Sawa sawa.
Hizi ni zile nusu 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 nusu, ile ni chape.
I think hao TikTokers bado hawajafika, but ni vizuri tutambue kazi nzuri ambayo imefanywa na Steve wa masaji. Wanga ana masaji wa mama peke yao.
Na wewe.
TikTok niliwaambia inakuanga ni platform nyingine inakuanga funny sana. Sasa kama ana masaji wanawake, mimi ni nani niseme si hiyo kazi anafanyanga?
Ndio hiyo.
Steve anafanyanga kazi ya kumasaji wa mama peke yao, na MC Chris naye anafanyanga kazi ya UMC, na Swings Mauno anafanyanga kazi huko kwa Modern Furniture. Na tena nirudie, kama investors wote wenye wametusupport, asanteni sana, sitaweza kuwataja wote. Tuko na John wa Phone Place Kenya, asante sana, ulikuja usiku na ukatusupport. Na sasa na nyinyi, kuna hashtag ambayo tunaitumia, tunasema hashtag Kenyans for Kenyans, si ndio? Kenyans for Kenyans, Kenyans for Kenyans, Gen Z power, Gen Z viva, wamama power.
Power. Viva. Power.
Ukiona nikitamatisha, nataka kuchukua nafasi hii kuondoka hapa, nitangaze kitu moja, niseme ya kwamba watoto wetu wanaaga wakiwa wadogo sana. Sawa?